Naitwa Sister Bernarda Moshi, natokea shirika la Masista Bibi wa Kilimanjaro huko kaskazini Moshi. Kwa hiyo tuko hapa kufanya kazi na masista wa kanda hii ili kuweza kufanya huduma hii iwe nzuri na iweze kuwafaidi wote. Kwa hiyo tunawatakia matibabu mazuri na Mungu aliye daktari, Yesu ambaye ni daktari mwenyewe akamponya kila mmoja kadri ya hitaji lake ili tuweze kumpenda Mungu zaidi. Amina. Mungu ni mwema. Mimi ndiye mratibu wa mradi huu wa kuwatibu nchi wetu wagonjwa kila kanda. Asanteni sana.
Naomba tukumbushane juu ya ugonjwa wa malaria. Sijui mmewahi kusikia malaria? Ugonjwa wa malaria unasababishwa na nini? Na inzi, na mbu. Mwenye jibu naomba anijibu. Mbu. Ni kweli kabisa. Ugonjwa wa malaria unaambukizwa na mbu wa kike, na sisi tunaambukizwa hayo malaria wakati huyo mbu anakuja kutunyonya damu. Sasa tutaangalia vimelea vya malaria ambavyo vinatuletea sisi shida. Aina za vimelea vya malaria, kwanza kabisa ni Plasmodium falciparum. Huyu anasababisha malaria kali, malaria ambayo sisi Waafrika tunaitaga huku kwetu analeta degedege. Sasa ukiona mtoto wako anapata degedege, usije ukafikiria kwamba labda amelogwa, uchawi, sijui na nini. Mkimbize wapi? Hospitali, ili apate matibabu sahihi, aweze kuhudumiwa na atapona kabisa. Ugonjwa wa malaria unatibika. Lakini kimelea cha pili ni Plasmodium vivax. Hawa mara nyingi husababisha malaria, lakini malaria yao inakuwa inarudia rudia. Yaani unaweza ukatibiwa leo, maumivu ya kichwa, uchovu na udhaifu, kutapika na kichefuchefu, maumivu ya misuli, kutokwa na jasho jingi katika malaria kali inaweza kusababisha upungufu wa damu ambayo ni anemia. Kwa hiyo malaria mara nyingi inasababisha upungufu wa damu na vile vile inaweza kusababisha kufeli kwa figo zako. Lakini pia kwa mama wajawazito, malaria inaweza ikasababisha kuharibika kwa ujauzito, vifo vya watoto wachanga, na hata ukiwa na malaria bila kutibiwa mtoto anaweza akafia wapi? Tumboni. Kinga na tiba zake: kutumia vyandarua. Vyandarua tena sio chandarua tu, vyandarua vyenye dawa. Nafikiri kila mmoja anajua chandarua chenye dawa. Tunagawiwaga kwa mfano wewe mama wajawazito anagawiwa hospitali, akienda kliniki anapewa, lakini pia hata madukani wanauza vyandarua vyenye dawa. Lakini pia usafi wa mazingira.
Mimi naitwa Samuel Salum Mkumbukwa,
Unatoka maeneo gani?
Tandika.
Aha, wewe ulikuja tangu lini
Pale Tandika ama hapa hospitali?
hapa hospitali?
Hapa hospitali nimekuja leo asubuhi.
Aha, labda kuanzia mapokezi mpaka na utoaji wa huduma umeionaje?
Yaani mimi kaka ninasema yani mapokezi mazuri, huduma nzuri. Nimefika hapa mimi sijitambui kwa kweli. Afya yangu ilinishika kabisa, ilikuwa nishika hivi, kunishika shika tu mkono. Lakini mpaka kupata huduma sasa hivi hapa nzima.
Na vipi labda umetozwa gharama yoyote au vipi katika kutoa huduma?
Hata shilingi moja. Na ingekuwa ya gharama mimi ya wala. Ingekuwa ya gharama ndio ningefika huku, wala singefika. Mimi ninasema kwa huduma hii, yani kwa mfumo huu Mwenyezi Mungu afanye wepesi sana, tujalie. Hawa madaktari hawa awazidishie.
Na labda wewe una yapi ya kusema kwa wakazi wa Mtwara Ambao labda hawajabahatika kufika na kupata huduma hizi ambazo zinatolewa bure na madaktari au masista.
Mimi hao naona kama wamekula sana. Kwa sababu gani? Watu tunaweza majumbani humu, na bahati nzuri madaktari wakati huu mimi sema ba kuna mabibi zetu ama mama zetu, dada zetu, ndugu zetu, watoto wetu wanateseka, wakatulete huduma. Sasa kama wao taarifa wanayo, kama wamekaa nyumbani, hiyo shauri yao. Lakini sisi tuliona ba alhamdulillah tumekuja kuandamana madaktari wetu, lakini nashukuru kwa madaktari hawa. Mimi kwa mimi peke yangu Somo Salum Mkumbukwa, naomba kila laheri awapandishie vyeo.
Asante. Lakini pia neno lako la mwisho kwa madaktari hao ambao wanafanya kazi ya utume.
Mimi nasema neno la mwisho, alhamdulillah, nawashukuru kwanza wamenipa huduma nzuri, na kuniandalia chai. Mimi nilikuwa hapa hapa sijiwezi kutembea, na kuniandalia chai, yani nimepata huduma nzuri, na sitaweza usema nitawasahau madaktari. Kama ningejua wala ningepita madoria majumbani kwa madaktari, yani kwa kuwatembelea tu kwa huruma zao nzuri na kazi zao nzuri, na yani usaidizi umeamu sisi wanasema wametusaidia bwana. Kwa mimi tu peke yangu naona hatari sana, yani cha kusema wala sina kaka kwa madaktari hao.
Lakini pia hebu sema kwa kilugha au kwa lugha yako, waambie shukrani kwa lugha yako kwa Kimakonde.
Nangu kaka nawashukuru madaktari wangu. Nawashukuru kweli kwa sababu ngohawe kukaya nikajijiweza kabisa. Alafu nipata huduma nzuri, wanikuhudumia. Yani ikala mimi pakeni nani pa chemala chiga hapa ni pachinanda. Nikala nkushindwa, nkungutwala nkungulaje pachinanda kaka nkutwa feni kunguchimuli kungupaputa mpaka kupata nguvu hambi hapa kungwandili chai pa kuninga huduma. Nashukuru. Nikawa nguma kumayumba kwao. Na ngubena nauli. Nikaihodi dada kakukila dada kwa kwandika ni kweli. Kunyumba na dada. Nangu nongo wangu, walongo wangu madaktari mimi. Mipa kwali ngubena wiki tatu nikala luonu wala kidogo. Kama chinjikele pachinanda mpaka luonu. Nikala luonu la muyo wala chini. Lakini hambi hali niyo hapa. Chini chitende sungu pa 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 hambi initunga maana na nguvu ni wanayo.
Asante sana. Karibu, utajitambulisha majina yako. Ya, karibu. Unaitwa nani?
Naitwa Sikuzani Amadi, natokea Lugulasi.
Sawa.
Nimependezekwa na hii huduma, tumehudumiwa vizuri, tumepatiwa dawa, tumepatiwa vipimo. Kwa kweli tunashukuru kwa uhitaji wenu.
Labda wewe kwa ujumla kuanzia mapokezi mpaka kuhudumiwa, na huduma wewe kwa ujumla umeionaje? Ongezea sauti, ongeza sauti.
Nimeiona mzuri,
Na labda wewe una yapi ya kusema kwa hawa madaktari ambao wamekuletea huduma hii, au labda umetozwa hela?
sijatozwa wala yoyote.
Okay, labda wewe una yapi sasa? Wewe unawaambia nini hawa waliokuletea hii huduma?
Nawapa tu shukurani, waendelee kwa moyo huo, waendelee kutuhudumia.
Tunaona mpaka sasa hivi watu ni wengi sana wamejitokeza kutoka sehemu mbalimbali, wamejaa kwenye vyumba vya madaktari na korido. Wewe una maoni yapi kwamba hii huduma isogezwe labda iwe ndani ya siku ngapi, au hizi siku mbili unahisi zinatosha?
Kama bado wana muda, wangeweza kuongeza siku.
Karibu.
Asante. Mimi naitwa Sista Renata Nangoma kutoka shirika la Bikira Maria Msaada wa Kristo Ndanda, ni Sista Benediktina. Tumekuja hapa kwa ajili ya kutoa huduma kwa watu ambao wana shida ya kupata matibabu kwa sababu ya kukosa hela au mahitaji mengine. Kwa hiyo tumefurahi sana kuja kutoa hii huduma na watu wamefurahia huduma hii na wangetamani iendelee, waendelee kupata hii huduma kwa siku zingine zijazo.
Kwa majina mimi naitwa Sister Winifrida Leskari kutoka shirika la Bikira Maria aliyepunguza dhambi ya asili SMI Masasi. Niko hapa kwa ajili ya kutoa huduma za bure kwa wananchi wa Mtwara, na wananchi hawa wamefurahia huduma ambazo tunaendelea kuzitoa na wanazitamani kuzipata zaidi kwa siku zijazo. Asante.
Mimi ni Sista wa Salvatoriani, natoka Masasi. Nimekuja leo, tumekuja hapa kutoa huduma ya kuwasaidia wagonjwa Lakini katika huduma hii leo ni siku ya pili, na katika hii siku ya pili kwa kweli watu ni wengi sana, na katika wengi wake wanaonyesha kwamba kwa kweli watu wana mahitaji na wanaonyesha kwamba wanahitaji kubwa sana ya kuwasaidia.
Mimi kwa majina naitwa Sister Rufina Mwaya, ni sista wa shirika la masista wa Mkombozi. Nipo hapa kwa ajili ya kuwahudumia hawa ndugu zetu wagonjwa. Huduma kuanzia siku ya jana mpaka leo naona zinaenda vizuri. Jana tulikuwa na wagonjwa wa kutosha na hata leo tunao wagonjwa wa kutosha pia. Kwa namna ya kipekee kabisa naona wagonjwa wetu wanafurahia huduma zetu.
Asante. Kwa majina naitwa Sister Maria Salome wa shirika la Bikira Maria Mkingiwa Dhambi ya Asili, jimbo la Tunduru Masasi. Kwa sasa nafanya utume wangu katika hospitali ya Ndanda, jimbo katika mkoa wa Mtwara, wilaya ya Masasi. Tupo hapa Mtwara, maeneo ya Majengo, tunatoa huduma zetu za afya sisi kama watawa Tanzania, masista kanda ya kusini na kanda zote za Tanzania. Kwa taaluma yangu nimejitahidi kuwaelekeza anapotumia dawa hii au anapoumwa ugonjwa huu azingatie mambo kadhaa ya kuweza kujiepusha ili asiweze kurudi katika hiyo hali.
Asante sana.
Asante.
Asante. Kwa majina naitwa Matumu Abdalla, ni mkazi wa Majengo. Nashukuru Mungu, masista wametufikia na tunafurahia huduma zao. Kama unavyoona, tumejaa sana kwa siku ya leo kupokea huduma hizi, kwa sababu magonjwa yapo duniani, ila kikubwa ni changamoto ya pesa. Kwa hiyo inapotokea misaada kama hii, tunashukuru Mungu tumejitokeza. Kuna watoto, kuna wazee kama mnavyoona, wakina mama, maradhi mbalimbali. Kwa siku ya leo tunaeleza shida zetu na kupata dawa bure kabisa. Kwa hiyo kikubwa ni kuwashukuru tu, tunaombea Mungu waje tena siku nyingine tena na tena. Asante.
Kwa jina naitwa Sister Anna Andrea SDS, ni mwanashirika wa shirika la Wasalvatoriani Tanzania. Tupo hapa tangu jana na leo. Huduma yetu tunatoa kwa watu kuwasaidia katika swala zima la afya. Kwa kweli huduma inaenda vizuri.
Kwa majina naitwa Sister Lucia Maria, nimetokea shirika la masista vyetu wa Mlima Kilimanjaro. Tuko hapa kwa siku mbili kwa ajili ya kutoa huduma ya matibabu bure, na tumefurahi sana kuwa katika kempu hii kwa sababu watu binafsi naona watu wamefurahia sana huduma hii kwa sababu kila mmoja aliyefika na ambao bado wapo tunaendelea kuwahudumia, wanaendelea kupata huduma hii kikamilifu tena.
Kwa majina naitwa Bahati Robert, natokea Chikongola. Kwanza tunashukuru kwa ambao wametuletea huduma hii bure ya matibabu kwa mji wetu huu wa Mtwara. Tunaomba isiishie leo tu, watuletee na siku nyingine, yaani leo isiwe ndo mwisho, watuletee huduma zingine zingine na zingine na zingine. Tunashukuru sana, Mungu awabariki na waendelee kutuhudumia. Asante.
Kwa swala la muda tumeona kwamba siku mbili. Je, wewe hizi siku mbili unaona zinatosha au kwa mbeleni ziongezwe?
Siku mbili hazitoshi kwa kweli, kwa sababu wagonjwa ni wengi, wahitaji ni wengi. Waongeze muda, wafanye hata wiki nzima au wiki mbili ikiwezekana, lakini kwa siku mbili kwa kweli, yani wanaondoka, lakini wagonjwa bado wanahitaji huduma. Wengine wanatoka vijijini wanakuja kufuata huduma hii hapa. Wametoka jana, wengine wametoka leo, wengine wamefika hapa wanapewa huduma ndio leo mwisho. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba watuongezee muda, na wengine ndio wamesikia leo kwamba kuna huduma ya namna hiyo.
Kwa masista wanaotoa hizi huduma wanatoa bure kabisa, ni kama wanajitolea kwa wananchi. Wewe una yapi ya kusema kwa wengine kwamba wanapaswa kuiga mfano huu au unaonaje?
Kabisa. Masista wetu wako vizuri, wanatuhudumia vizuri, wanatuhudumia kwa upendo bila upendeleo, na kwa wengine ambao wanatoa huduma.
Naitwa Sister Maximilian Mwinda, Sister wa shirika la Moyo Safi wa Maria Morogoro.
Kazi yangu mimi ni daktari, lakini daktari bingwa wa magonjwa ya moyo. Nafanya kazi katika hospitali ya Rufaa ya kanda ya Kusini, yaani sema rufaa kanda ya Kusini inaunganisha Mtwara, Lindi na Masasi. Tuko hapa toka jana kwa ajili ya kuwahudumia wananchi wa Mtwara kwa ajili ya kambi ambayo imetayarishwa.
Mimi ni Yusuf Rashid Mnalidi nikiwa mkazi wa Mtepwezi, Mtwara mjini. Nashukuru kwa kupata taarifa kwamba wamekuja mabingwa, madaktari bingwa katika kuja kutupatia huduma sisi wabovu. Kwa kweli nashukuru sana kwa msaada wao ambao niliouona katika jitihada walizozifanya. Nishukuru kwanza Mwenyezi Mungu azidi kuibariki serikali yetu ya nchi hii ya Tanzania pamoja na huduma za viongozi wetu wa serikali kwamba tunapata misaada ya aina hiyo, sikitegemea kwamba itakuwa hivi. Kwa hiyo niwatakie kheri na baraka njema na afya nzuri na huduma zao safi. Basi kila lenye kheri, basi Mwenyezi Mungu abariki. Sina zaidi ya hilo, natoa shukurani kwa msaada huu. Asante sana.
Mimi naitwa Francis Yohana kutoka Mbali Mashariki. Nimekuja katika kituo hiki kutokana na matibabu niliyotarajia kuyapata, nimeyapata, na nawaomba hawa masista ili wa shirika la Mkombozi waendelee kuwa na moyo huo wa kujitoa kuwasaidia sisi binadamu kutokana na hali zetu tulizokuwa nazo, maana wengine tunashindwa kwenda hospitali kutokana na hali zetu ni ngumu kimaisha, mifuko kidogo inatubana. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa hilo, waendelee kujitoa kwa moyo wao huu, waendelee kutusaidia.
Kwa majina naitwa Mama Felista Joseph Nandala, ni mkazi wa Majengo kwa Mtwara. Tulipata taarifa na matangazo kwamba kuna mabingwa wanakuja kutoa elimu na dawa za afya ni bure tu. Wengi hawakuamini, hata mimi mwenyewe sikuamini kabisa kwamba kuna dawa za bure. Na wengi wanasema kwamba wanatangaza bure, lakini ukienda wanakuambia kaa hapa, ukienda wanakuambia kaa hapa. Mimi mwenyewe nimethibitisha kabisa hizi dawa ambazo nimezipakata ni za bure kabisa, bure kabisa. Na washukuru masista wote ambao wamekusanyika Ndanda, Ndanda ndogo, wa hapa hapa wenyeji na wengine Ndanda, Masasi na wengine ambao nimesahau kuwataja, wametoa huduma tena ya elimu, upendo, yana tabasamu mpaka sana tangu saa 1 hajanywa chai, lakini anatabasamu, anakuuliza vizuri bila kuchoka, bila kuchoka. Yaani ni kikundi ambacho Mwenyezi Mungu amekibariki kikaja kwetu Mtwara.
Labda wewe neno lako, wewe una lipi la kusema kwao?
Mimi la kusema kwa wale ambao wamekaidi kwamba si za bure za hela, kwamba wamekosa, wakisikia tena waje kupata matibabu na elimu ya afya.